Kinyang'anyiro cha kumteua mpeperushaji bendera ya chungwa katika uchaguzi mdogo wa mwezi ujao katika eneo bunge la Ndhiwa kilitarajiwa kuzua hali ya nipe nikupe, huku wagombeaji 23 wakiimezea mate tiketi hiyo. Vurumai ilitanda katika vituo vingi vya kupigia kura, huku madai ya wizi wa kura yakiigubika shughuli hiyo.
And this election cannot go on like this, sir. You must do something to rescue the people of Ndhiwa.
Katika kituo cha kupigia kura cha Ratanga, afisa msimamizi wa uteuzi alijipata taabani, huku kundi la vijana likimkabili kwa makonde na mateke, kero lao likiwa ni kucheleweshwa kwa shughuli hiyo. Vurumai hiyo ilipelekea uharibifu wa vifaa vya kupigia kura na kuilazimu halmashauri ya uchaguzi ya chama cha ODM kusaka vifaa vipya.
Whoever did that, whether he is a candidate or supporters of that candidate, will face the consequences.
Katika kituo cha kupigia kura cha Akala, mwanamke mmoja aliokolewa na walinda usalama, huku wenyeji waliokuwa na ghadhabu wakimkabili kwa madai ya kununua kura. Licha ya vurumai hiyo, zoezi la uteuzi liliendelea katika vituo vya kupigia kura kama Kanyamwa, Malela, Manera, Rambusi na South Kabuoch. Hata hivyo, shughuli hiyo iling'oa nanga mwendo wa saa 7 kwani vifaa vya kupigia kura vilifika kuchelewa. Shughuli ya upigaji kura ilifungwa mwendo wa saa 11:30 na kwa sasa kura zinahesabiwa ili kubaini ni nani kati ya wagombeaji 23 atawania ubunge kwa tiketi ya chungwa. Kiti hicho kiliachwa wazi kufuatia kifo cha Orwa Ojode katika mkasa wa helikopta ya polisi miezi miwili iliyopita. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.